Kuna watu wameumbwa kukujali, amini, kuna watu wameumbwa kukuthamini na kukusikiliza. Kila sikio la mwana Cloudsnia hivi sasa linaposikia weka maneno, hufanya tafsiri ya maneno kwa vitendo kwenye ulimwengu wa burudani usiofikirika. Utakubaliana na mimi kuwa chaka la burudani lipo hapa, kama usipoteze muda wako kujificha kule. Naamini umetubu dhambi zote, ila umesahau kuifutilia mbali ile maneno hayavunji mfupa, maana hapa kwetu yamenuiziwa kiasi cha kumtegua mtu nyonga. Hebu pata picha, unachokitaka kiwe ndo kile kimekuwa. Hapa nazungumzia product ya neno lako mwenyewe. Wote tunajua kuwa sikukuu ya burudani itaanzia pale Sumbawanga tarehe 17 siku ya Jumamosi, na kutakuwa na A-list ya wasanii wa Bongo Flava watakaokwenda kumaliza kiu ya burudani kwa wanasumbawanga. Nani anaweza kuvumilia melodi kali za Kaka J na moyo wake usipige danadana? We kama unabisha mapema tu nenda kaumbe dunia yako. Hivi utamrudia ex wako ama bora ufe? Hapa Mario atakufundisha cha kufanya na hutokaa ujutie. Nikuibie tu siri, ukiwa block wale masnichi zako hawataweza kukuona ukivimba wala ukilabata. Labda nikisema mimi ngumu kuelewa, ila Vivan Boy atagongelea nyundo hapa. Kuna dada anatukumbusha kuwa hivi sasa yuko fiti, yani yupo nyonyo yupo titi, na yule aliyekuacha sifikiri kuwa amekukomoa. Fina atakuibia siri ambayo huwezi sikia popote. Haitoishia hapo, wakali wengine kibao watakuwepo. Nisije nikakimaliza hiki kikontena cha sukari. Utakubaliana na mimi, haya si maneno yasiyovunja mfupa, bali hapa yamemtegua mtu shingo. Kumekuwa na tantarira nyingi kwa baadhi ya wasanii, wanakuwa na nyimbo kali lakini kwenye stage hawafanyi vizuri, jambo linalowakera mashabiki zao, au sometimes wanapanda wakiwa tungi design, mambo yanakuwa ndivyo sivyo yani. Sasa leo mratibu wa Fiesta Simple the Boy amefunguka kutowafumbia macho wasanii watakaopiga gambe na kushindwa kufanya poa kwenye stage hii kubwa ya burudani ya Afrika.
Mimi ni mmoja wa watu ambao ni macoordinator wa matukio mengi sana ya kiburudani Tanzania, hususan Fiesta ambapo tunayo hapa hapa ndani kwetu na vitu kama hivyo. Kwenye msimu huu wa Fiesta ambao tunakwenda mikoani, kitu kikubwa ambacho tunakizingatia sisi ambao ni wasimamizi wa wasanii upande wa burudani, hatutokuwa tayari kuona msanii, any msanii anakunywa hata kinywaji ambacho wanasema tu kwamba hii bana alkohol yake ni 2 3. Hapana, hatutoruhusu hicho kitu, kwa sababu mashabiki wanahitaji kile kitu ambacho kimepangwa na timu husika kwenye upande wa burudani wakutane nacho kile kile. Sasa mtu akilewa anaji over confidence, tunaweza tusiwape kile ambacho tumekipanga. Wasanii wote tumekubaliana nao watapanda wakiwa na akili zao timamu.
Ebana, tukutane 2022 tarehe 17 ndani ya uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Show kubwa kwa kiingilio cha buku 5 tu. For more updates endelea kutufuatilia kupitia Clouds FM TZ pamoja na peji yangu official Lindsay, imewekwa maneno na Paulina Chimeledia. Fiesta 2022, weka maneno.